Naitwa Andrew Paulo Koti, mkurugenzi wa Shirikisho la Vikundi vya Ujasiriamali Tanzania. Ni taasisi ambayo inashughulika na kuanzisha, kusimamia na kulea vikundi vya kuweka na kukopa. Leo tulikuwa na mkutano wa mojawapo ya vikundi vyetu katika eneo la Kivule ambao vinaitwa Uvuki, Umoja wa Vikundi vya Ujasiriamali Kivule. Kwenye mkutano wa leo tulikuwa na mambo makubwa mawili. Kwanza, kuwasilisha taarifa ya mapato na matumizi, lakini pia ni kuwasilisha taarifa ya utendaji ya mwaka mzima. Kwenye taarifa ya utendaji, baadhi ya mambo muhimu ambayo tulikuwa tunayafafanua ni namna ambavyo tumetekeleza miradi ya kijamii ile ya muhimu. Mradi wa kwanza ni mradi wa Somesha Mtoto Mmoja ambao unasaidia watoto yatima 35 walioko katika kata ya Kivule. Mradi wa pili ni mradi unaitwa Binti Kinara ambao unasaidia wanafunzi wa kike wanaofanya vizuri mashuleni kutoka katika kata za Kitunda, kata ya Kivule na kata ya Msongola. Katika mradi huo mwaka huu tuliwasaidia wanafunzi wale kutembelea taasisi kubwa za serikali ikiwepo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya ufadhili wa Mama Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii. Lakini pia walitembelea hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na yote hayo ni kwa ajili ya kujifunza, kuwapatia exposure na kuwasaidia wafikie lengo au watimize malengo waliojiwekea. Katika harakati za kuikwamua jamii, Umoja wa Vikundi vya Ujasiriamali Kivule Uvuki wamejikita kwenye miradi ya kijamii ya kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu kama Somesha Mtoto Mmoja, lakini pia na Binti Kinara, mabinti wanaofanya vizuri darasani. Lengo letu ni kuwaibua wakina Samia wengine wa miaka inayokuja. Kwa hiyo wakina mama na wakina baba wa kwenye vikundi vya vikoba maeneo ya Kivule wameamua kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan Daktari kwa kuhakikisha kwamba kwenye mazingira wanaoishi na jamii wanaoishi kwa haina changamoto, hasa kwa mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wao. Lakini kwa haya ambayo sasa ni miradi mikubwa iko nje ya uwezo wao, wanamualika hata Mama Samia pia ashiriki kwa ajili ya kampeni hii kubwa ya kuwachangia wakina mama kumiliki kosta kwa ajili ya kuimarisha miradi ya kijamii, miradi ya kina mama, miradi ya wajasiriamali wadogo Kivule. Asante.
Jina yangu ninaitwa Sarapia Gabriel Kimario, niko kitengo cha Community Banking ambacho kinadili na mambo ya vikundi ambavyo vinapatikana katika jamii zetu, vikundi ambavyo ni vya kijamii vinavyojihusisha na mambo ya kukopa na kuweka akiba.
Hakuna lengo lolote. Kwa hiyo tuwe na malengo na tuanzishe miradi katika vikundi vyetu, kama walivyoongea hapa DCB, wanasema hata shule za chekechea, shule za chekechea, kikundi kinaweza kikaanzisha mradi tu kinakuwa na lengo njema. Kwa hiyo ninaomba vikundi vyetu ambavyo vinasimamiwa na Uvuki viweze kuwa na malengo maalum.
Kama DCB sisi tunatoa elimu ya ujasiriamali na kuwasaidia watu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na tunawapa watu elimu ya kuwa endelevu, waweze kufanya mambo makubwa, kwa sababu lengo la vikoba ni kumtoa mtu katika hali ya chini na kumfikisha katika hali ya juu sana, ambayo labda alikuwa na ndoto ya kufanya mambo makubwa, alikuwa na uwezo, labda anahitaji kujenga nyumba, lakini pia ataanza kwenye kikoba, atawekeza kidogo kidogo, atakuwa anakopa kupitia biashara ambazo anazifanya za kiujasiriamali, kama hizo mboga mboga, wengine ni wafugaji, wengine wanauza biashara za mama ntilie.
Hapo utaweza kujikomboa na kujikwamua kwenye matatizo mbalimbali. Lakini lingine, hiyo harambee. Hiyo harambee tuko nayo wana kikundi, inatuhusu sisi wenyewe, sisi wana Uvuki, kwa mapanga yetu, kuanzia kwenye familia zetu, majirani wetu, jamaa zetu na rafiki zetu. Kwa hiyo ni vizuri ndugu viongozi, mkurugenzi, tafadhali, kwa wakati itapofikia ile tarehe ya harambee, ni vizuri kila mtu akachukua angalau kadi mbili au tatu kwa ajili ya kupelekea rafiki zake, jirani zake au ndugu zake kwa ajili ya kuchangia ununuzi wa posta.
Wateja wote hawa kwa DCB tunawafikia kwa kuwapa hizi elimu na kuwaweka kwenye vikundi vya watu watano watano, kwa kuwapa hiyo mikopo ambayo inawasaidia kuwanyanyua. Wapo mashahidi wengi ambao wamehudumiwa na DCB wakiwa kwenye vikundi na sasa hivi ni wafanyabiashara wakubwa, tumewafundisha.
Hiyo inawezekana kabisa kama tutakuwa tunaweza kuwa tumepokea hili tendo ambalo ni la kununua posta ili kwenye harambee na sisi tuonekane kwamba tunafaidika.
Na hata katika vikundi vyetu kwa Kivule tuna huu mwavuli wa SHIVUTA ambao pia ni mfano wa kuigwa, ambao ni vikundi ambavyo tumeanza navyo kwenye jamii, tukizunguka nao kuwapa hii elimu na watu wameipenda, wameielewa, na tunatoa huduma nzuri.
Unasemaje wadogo? Hiyo inawezekana. Kwa hiyo tuangalie kadi tutakapoletewa kwenye vikundi vyetu, mwanachama mmoja mmoja atachukua kwa ajili ya kupeleka kwa rafiki zake, ndugu zake na jirani zake ili tuweze kuvuka.
Tunawapa huduma nzuri sana wakiwa DCB, huduma za akaunti, bima za afya, tunatoa bima za mikopo yao wanaokopeshana, na mikopo na bima zile za maisha pale mtu anapoondokewa na ndugu yake, anapoondokewa na mtoto au yeye mwenyewe.
Posta ndugu zangu ina faida kubwa. Mimi nipo ulida ndio wale ambao wanapata msiba, alafu kwenye maposta wale wanakulisha au wanakulisha.
Kwa hiyo sisi kama DCB tumeingia mikataba na Alliance Life, kwa hiyo tunatoa hizi huduma.
Wanapopeleka pale, wanaporudi tunaongea nao pembeni, wanatuambia anaweza akawa ametunza faida ya shilingi milioni 1 na zaidi baada ya shughuli zake zingine zote.
Kwa hiyo tunawakaribisha na jamii yoyote ile ambayo inahitaji kufungua akaunti na sisi tuko tayari, tunawafikia popote walipo kwa ajili ya kuwapa elimu na kuwafungulia akaunti katika benki yetu.
Kwa hiyo tukiwa na posta tutaweza kupata faida nyingi sana. Kwa hiyo ni vizuri wakati wa harambee.
Kwa majina naitwa Naomi Samuel Wanka, ni miongoni mwa wajasiriamali Uvuki, na vile vile nipo ndani ya kikundi cha Uvuki Catering Kivule. Tunajishughulisha na shughuli mbalimbali na tunahudumia sehemu mbalimbali.
Misiba, sherehe, mpaka makanisani tunafanya tenda mbalimbali ambazo kiasi kwamba tumeshafika kuwa viwango vya juu, na hata tukipata tenda kubwa huwa tunakwenda na tunatoa huduma iliyo njema, na tunao uwezo wa kuhudumia hata watu 3,000 kwa sababu tunafika sehemu tunakuwa na buffet hata 6 au 7. Kwa hiyo tuko katika viwango vya juu.
Okay, huu ni mkutano mkubwa, labda malengo yenu ni yapi kwa mwakani ambako ndo tunaanza mwaka, ndo kama tunaikaribia 2024?
Ya malengo kwa upande gani? Kwa upande wa Uvuki Catering au malengo kwa upande wa Uvuki?
Kwa upande wa Uvuki Catering?
Malengo kwa upande wa Uvuki, malengo yetu namba moja ambayo tunatembea nayo mpaka sasa hivi ni kumiliki Costa inawezekana. Na jinsi tulivyoona ndani ya huu mkutano mkuu, tumefanikiwa kuona mambo yaliyo mema, kwa sababu tumefanikiwa kuona kuna vikundi ambavyo tayari vimehamasika na kuweza kutoa nguvu zao kwa ajili ya kujenga huu mradi. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpaka kufika mwakani, Mungu akitujalia, tunaweza kweli tukaimiliki Costa yetu kama yalivyo matarajio yetu ndani ya Uvuki.